Yes, asante sana na uchambuzi wetu. Basi tuanzie pale Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba Afrika Kusini imeanza kuondoa chini ya ardhi ambao wanachimba madini kinyume na sheria. Wataalamu wa uokoaji wa Afrika Kusini wamefika katika mgodi nchini humo kuanza operesheni ya kuotoa chini ya ardhi wachimba madini kinyume na sheria. Shirika la utangazaji la Afrika Kusini limeripoti kuwa timu ambayo imepewa jukumu la kusimamia zoezi hilo inaongozwa na Cypress Moleva. Operesheni hiyo ya uokoaji anakuambia inafuatia mzozo mkali kati ya wachimba migodi hao pamoja na polisi ambao wanaendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja. Pia wanasema familia za wachimba madini hao haramu zinawatuhumu maafisa husika wa serikali kuwa wamewatelekeza ndugu zao chini ya ardhi na kuzuia juhudi za kuwapatia chakula pamoja na maji. Hata hivyo, polisi wa Afrika Kusini siku ya jana wameeleza kuwa wachimba madini hao haramu hawajatelekezwa bali walikataa kutoka ndani ya migodi hiyo ambayo imetelekezwa wakiogopa kutiwa mbaroni. Siku ya jana msemaji wa polisi wa Afrika Kusini alieleza kuwa wanajipanga kutekeleza zoezi la kuondoa ndani ya mgodi huo kama walivyoagizwa, lakini kwa kuchukua tahadhari za usalama. Wakati huo huo, rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini amesema kuwa zoezi hilo ni sehemu ya operation ambayo imepewa jina la Vala mgodi kote nchini humo ambayo inaendelea kupata mafanikio katika kukabiliana na shughuli haramu za uchimbaji madini nchini Afrika Kusini. Tukitoka Afrika Kusini tuangalie kinachoendelea nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa zimeanza leo hii Tanzania, huku vyama vya upinzani vikiapa kutosusia uchaguzi huo licha ya idadi kubwa ya wagombea katika vyama hivyo kuenguliwa wakidaiwa kutokuwa na sifa za kugombea. Chama tawala cha CCM kimesambaza viongozi wake wakuu katika mikoa mbalimbali kuzindua kampeni zao leo hii, huku wapinzani ACT Wazalendo pamoja na Chadema nao wakinoa wembe ule ule licha ya kulia rafu hasa katika mchakato wa uteuzi wa wagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Vyama vya upinzani katika taifa hilo la Afrika Mashariki vimejinasibu kufanya kampeni nchi nzima. Vyama vya upinzani ACT Wazalendo pamoja na Chadema vimesema pamoja na idadi kubwa ya wagombea wao kuanguliwa wakidaiwa kukosa sifa za kugombea, lakini vimejipanga kufanya kampeni nchi nzima. Akizungumza na DW, kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Dorothy Semu amesema chama hicho kitapita nchi nzima kunadi sera ya ilani yake na hata kama kina idadi ndogo ya wagombea. ACT imesema kwamba kiongozi wa chama hicho mstaafu Zitto Kabwe, mwenyekiti wa ngome ya wanawake Janet Rithe pamoja na mwenyekiti wa ngome ya vijana Abdul Nondo wataongoza kampeni za viongozi wa kitaifa katika mikoa ya Tabora, Katavi, Rukwa pamoja na Tabora pia. Karibu watu takriban 51,000 wameondolewa viongozi katika nafasi mbalimbali. Sisi tumeamua kwenda na hao wachache waliobaki katika maeneo ya nchi nzima. Kama ilivyo kwa ACT Wazalendo, Chadema pia wamesema kwamba watafanya kampeni zao nchi nzima, ambapo makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu leo hii amezindua kampeni katika wilaya ya Ikungi Singida, pamoja na viongozi wengine wakuu wa chama hicho wanatarajiwa kuzindua kampeni kuanzia siku ya kesho. Mkurugenzi wa itikadi, mafunzo pamoja na mawasiliano John Mrema amesema Dar es Salaam kwa leo wanafanya wenyeji viongozi wakuu ratiba zao na zinaanza kesho, isipokuwa ratiba ya makamu mwenyekiti ambaye ameanza Singida. Wengine ratiba zao zinaanza kesho, watafanya mikutano ya hadhara. Chama tawala cha CCM kimesambaza viongozi wake wakuu ambao kimsingi ndio wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho katika mikoa mbalimbali kwa minaji ya kuzindua kampeni hizo. Wanasema makamu wa rais Dr. Philip Mpango atazindua kampeni Dodoma, naibu waziri mkuu Doto Biteko atazindua kampeni Mara, waziri mkuu Kassim Majaliwa yeye amezindua kampeni katika mkoa wa Kigoma, na spika wa bunge Tulia Ackson yeye akitarajia kuzindua kampeni katika mkoa wa Songwe. Akizindua kampeni katika mkoa wa Mbeya, naibu katibu mkuu wa CCM Bara John Mongella amesema siku 7 za kampeni kwa CCM ni siku 7 za moto. Wanasema kwamba Tarehe 20 leo nchi nzima kampeni za serikali za mitaa kama ratiba zilizotolewa na TAMISEMI zianze. Wajumbe wa halmashauri kuu wapo katika mikoa kwa ajili ya kuzindua kampeni. Hii ni kampeni ambayo tunaita ni siku 7 za moto. Kwa mujibu wa wizara ambayo inasimamia tawala za mikoa pamoja na serikali za mitaa, yani TAMISEMI, kati wanasema ya nafasi 80,430 ambazo zinagombewa katika uchaguzi huo. CCM imeweka wagombea katika nafasi zote, huku vyama vingine 18 vya siasa vikiweka wagombea katika nafasi 30,977 sawa na asilimia 38.51. Hayo ndio yanaendelea nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukaangalie pia kinachoendelea kule katika jiji la Kampala, Uganda, ambapo tunaambiwa kwamba mpinzani wa Uganda Kizza Besigye amepandishwa kizimbani leo hii. Kiongozi mashuhuri wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye amepandishwa kizimbani katika mahakama ya kijeshi katika jiji la Kampala leo hii baada ya kukamatwa kwa mabavu akiwa katika taifa la jirani la Kenya mwishoni mwa juma lililopita. Wakili wake Erias Lukwago ameliambia shirika la habari la AFP kwamba Besigye mwenye umri wa miaka 68 alifikishwa mahakamani hapo chini ya ulinzi mkali wa vyombo vya dola huku akiwa amefungwa pingu mikononi. Wakili huyo amesema kwamba mwanasiasa huyo amepinga kesi yake mbele ya mahakama ya kijeshi akisema kwamba raia wa kawaida wanakuambia hawastahili kushtakiwa katika chombo hicho. Kesi hiyo imeahirishwa ndani ya muda mfupi baada ya Besigye kuelezea pia mahakama kwamba hana wawakilishi na mawakili kutokana na kuzuiwa kufanya mawasiliano na mtu yeyote. Taarifa ya kukamatwa kwake imetolewa mapema leo hii na mke wake Winnie aliandika kupitia mtandao wake wa X kwamba mume wake ametekwa nyara siku ya Jumamosi katika jiji kuu la Nairobi. Na tukaangalie pia kinachoendelea kule nchini Nigeria, ambapo tunaambiwa kwamba wanajeshi wasiopungua 12 wa Nigeria wameuawa katika hujuma ya Boko Haram. Wanajeshi zaidi ya 12 wa Nigeria wameuliwa siku ya jana katika mashambulizi kadhaa ya kundi la kigaidi la Boko Haram dhidi ya kambi ya jeshi katika jimbo la Borno kaskazini mwa nchi hiyo. Magaidi hao wa Boko Haram walivamia kambi ya jeshi la Nigeria katika mji wa Kasero karibu na eneo la Bobari. Wanasema kwamba sauti kubwa za ufyatuliaji wa risasi zilisikika katika kambi hiyo ya jeshi wakati pande mbili zilipokuwa zikipigana. Jeshi la Nigeria limesema kuwa magaidi wa Boko Haram walirejea tena katika kambi hiyo kutekeleza hujuma yao, ambapo baadhi ya raia wa kawaida walipigwa risasi. Mashambulizi ya jana ya Boko Haram dhidi ya kambi ya jeshi ya Nigeria yalijiri ikiwa ni siku kadhaa tu baada ya magaidi hao kutekeleza mashambulizi mengine dhidi ya askari jeshi wa serikali na kuua wanajeshi kadhaa. Bagaza Bukra, gavana katika jimbo hilo, ametuma salamu za rambirambi kwa jeshi la Nigeria kufuatia kuuawa kwa askari wake. Nigeria imeathiriwa kwa mashambulizi ya kigaidi kwa miaka 14 sasa, ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu takribani 100,000 na kupelekea wengine milioni 3 kuyahama makazi yao.